Kulikuwa na tukio la uzinduzi wa awamu ya pili ya mradi unaoitwa CL4STEM. Huu ni mradi unaolenga kuwajengea uwezo walimu wa masomo ya sayansi na hisabati ili waweze kufundisha kwa ufanisi na kuweza kuleta matokeo bora zaidi. Katika tukio la leo kumekuwa na ushiriki wa walimu kutoka shule 9 zikiwemo za serikali na zisizokuwa serikali. Jumla ya walimu 80 wameshiriki hapa, walimu wa sekondari, wa hisabati na masomo ya sayansi. Pamoja na kupata mbinu bora za ufundishaji wa masomo hayo, nimewaambia waende wafundishe katika misingi ya upendo. Maana upendo ni jibu la mambo yote. Hata kama unajua mbinu za kufundisha na mbinu zingine zote, bila upendo ni kazi bure. Mwalimu wa Tanzania amebeba ushindi wa taifa la Tanzania. Nimeongea kwamba shule ni engine ya mabadiliko chanya katika taifa lolote lile, na anayeshika harakati za mabadiliko hayo ni mwalimu. Na wataalamu wa hisabati Tanzania, tuanze mapema kwa watoto wetu, kuanzia ngazi ya awali kabisa ya ukuaji wao. Na nimewaambia neno moja hivi, wakawaambia Watanzania wote kwa kuwashirikisha kwenye shule zao, wawaambie hivi, wawalinde watoto na utoto wao. Haitoshi kulinda mtoto tu ukasahau utoto wake.
Kwa grupu hili la walimu 80 ambao wako kwenye mradi huu, kwa sababu mradi kuanzia kwenye mafunzo yenyewe, content zenyewe zinakuwa accessed online, lakini pia kuna kitu tumekisema mobile community of practice. Community of practice imekuwepo kwa maana ya ufundishaji kwa professionals mbalimbali including katika eneo la elimu, lakini mobile community of practice inaenda kusababisha smartphone tulizonazo na sasa hivyo vishikwambi hivyo au tablets zilizotolewa kwenda kutumika vizuri zaidi. Wale professional labda wa physics, chemistry, biology, mathematics, hizi fani zote ambazo tunazo kwenye project, basi hivyo vikundi mbalimbali vitaenda kutumia vizuri sasa zaidi hivi vishikwambi kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kushare zile innovative experiences, practicals, na therefore kwa namna hiyo elimu ikawa imesonga mbele kwa kutumia sasa vizuri zaidi hivi vishikwambi.
CL4STEM inamtaka mwalimu aweze kutumia tunasema local ama available resources, yani material ambayo yanapatikana kwenye mazingira ya shule ili kumsaidia mwanafunzi kuelewa zaidi. Kwa mfano, kwa sisi walimu wa biology, labda unafanya majaribio ya vyakula, labda tuseme chakula carbohydrate. Badala ya kuchukua zile poda unachanganya na maji, kumbe ungeweza kuchukua unga wa mahindi, unaweza ukachukua kiazi, unaweza ukachukua embe, unaweza ukachukua ndizi, vitu ambavyo mwanafunzi anavyo kila siku. Hii inamsaidia mwanafunzi kuelewa zaidi kwa sababu vile vitu sio mgeni navyo, anakuwa navyo kila siku.
Niko hapa kwa sababu maalum kama mgeni mwalikwa wa mafunzo haya kwenye program hii ambayo ilikuwa ni phase namba 1 ambayo nilikwisha kuiattend na kuhitimu na kupata cheti changu cha mafunzo haya. Lakini ambacho ninaweza kukisema ni kwamba kwanza nilifurahishwa na hii program. Mimi kama mwalimu wa somo la hisabati ninavyolipenda somo langu. Kwa hiyo baada ya hii program nimeona ninaendelea kuifurahia hisabati kwa jinsi ambavyo program inaendeshwa, lakini vile vitu ambavyo tunajifunza mle ndani, jinsi kwanza ya kutumia mazingira halisi ya kujifunza na kuwafundisha wale watoto. Lakini zaidi ya hicho, maana yake si tu mnufaika na kuwa ni mwanafunzi, lakini mwalimu pia ninaingia kujifunza vitu ambavyo ni sikuwa nimewahi kuvifanya ama kuvifundisha. Hasa tunapokutana walimu wa hisabati pamoja kutoka sehemu mbalimbali, wengine nje za nchi na mikoa tofauti. Kwa hiyo unapokea vitu vya tofauti, maeneo ambayo unakuta kwenye somo la hisabati ulikuwa unapata shida, basi mnashare pamoja. Lakini zile techniques ambazo tumeendelea kujifunza especially kwa kutumia tunafahamu saizi dunia iko ina mambo ya utandawazi ni mengi. Kwa hiyo si lazima kutumia vitabu na nini na kila kitu, lakini ni kujifunza kwa kisasa zaidi.
Ili kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia Watanzania wengine ambao hawakuweza kuwepo kwenye pilot, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinakusudia kuanzisha stashahada ya uzamili, yani postgraduate diploma ya ufundishaji Wa kidijitali. Na katika stashahada hiyo tutawafundisha wanafunzi ambao watakuwa ni walimu walioko mashuleni, walimu wa sayansi na hata walimu wa fani zingine, namna ya kutumia TEHAMA katika kujenga mada kwa ajili ya kuziweka kwenye mitandao na ziweze kutumika kufundisha kwenye ngazi zote za elimu ya sekondari na ikiwezekana hata kwenye ngazi za elimu ya msingi. Sisi tunaamini kabisa kwamba elimu ya sekondari ndio kiunganishi cha elimu ya msingi na elimu ya juu. Kwa hiyo ikiwa tutafanya vizuri kwenye elimu ya sekondari, tutaweza kuwasaidia hata wale watoto waliomaliza shule ya msingi wakiwa vibaya, tutaweza kuwasaidia wawe bora.